Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo asubuhi ya leo ni kuwa Israel yakiri kushindwa vita baina yake na Hamas kule Gaza, huku baadhi ya viongozi wa baraza la mawaziri la Netanyahu wakitangaza kujiuzulu. Kabla ya kuanza kutekelezwa kwa mapatano ya usitishaji vita hii leo asubuhi, tayari Israel imetangaza kucheleweshwa kutekeleza mapatano hayo kutokana na sababu walizozitoa asubuhi hii ya leo Jumapili, Januari 19, 2025. Karibuni katika taarifa hiyo. Baada ya kupita kipindi cha muda mfupi mara tu baada ya kutangazwa usitishaji mapigano katika vita vya Gaza, viongozi wa Kizayuni walioratibu kutekeleza mpango wa mauaji ya kinyama kuiangamiza Gaza na wakazi wake wote wamekiri hadharani kuwa wameshindwa na mukawama wa Falastini katika vita hivyo. Katika makala yake iliyotangazwa na kuchapishwa leo Jumapili, Januari 19, shirika la utangazaji la Pars Today limeangazia taarifa hiyo na kusema sambamba na kutangazwa makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza, viongozi wa Kizayuni wamekiri kushindwa jeshi la Israel katika kukabiliana na makundi ya mukawama ya Falastini wapigania uhuru wa taifa lao, na kilichoshuhudiwa baada ya hapo ilikuwa ni kupamba moto kwa mvutano kati ya viongozi wa serikali ya Benjamin Netanyahu na wajumbe wengine wa baraza lake la mawaziri. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar anaonekana katika picha ya kio chako. Yeye amekiri waziwazi kuwa utawala huo vamizi umeshindwa katika kukabiliana na Hamas na haukuweza kuwakomboa mateka wake huku Gaza. Saar ameongezea kwa kusema, hatujaweza kufikia malengo ya vita tuliyokusudia kuhusiana na harakati hii. Naye waziri wa elimu wa Israel Yoav Kish yeye ameangalia makubaliano yaliyofikiwa na kusitisha vita huko Gaza na kuyaona kuwa sawa na mfano wa kusema tumetumia gharama kubwa mno kwa ajili ya kufikia makubaliano na Hamas, akimaanisha gharama kubwa sana imetumika, lakini hatimaye ushindi umekwenda kwa mahasimu wao, yaani Hamas. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa baada ya kikao kilichochukua muda mrefu, baraza la mawaziri la utawala huo vamizi uliopandikizwa katika ardhi ya Falastini mwaka 1948 limeidhinisha makubaliano ya kubadilishana mateka na kusimamisha vita huko Gaza. Waziri wa usalama wa ndani wa Israel Itamar Ben-Gvir yeye ameamua kujiuzulu ili kuonyesha malalamiko yake na upinzani wake dhidi ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Qatar, Marekani na Misri yalitegemewa kuanza kutekelezwa kuanzia saa 2:30 asubuhi hii ya leo Jumapili, Januari 19, 2025. Masuala muhimu ya mapatano hayo ambayo yatatekelezwa kwa awamu yataanza kwa Hamasi kukabidhi mateka 33 kwa kubadilishana na wafungwa wa Kifalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israeli wapatao 1,000, usitishaji vita endelevu na wa kudumu, kuondoka askari wa Israel katika ukanda wa Gaza na kuruhusiwa Wafalestina kurejea katika maeneo yao waliyoyakimbia. Aidha, miongoni mwa shuruti za mapatano hayo ni pamoja na kurejeshwa maiti za mateka wote wa Kizayuni walioangamizwa kibudu na jeshi la Israeli lenyewe. Kwa upande wake, utawala wa Kizayuni utawaachia huru Wafalestina wengine zaidi unaowashikilia katika jela zake ambao imekubali kuwatoa kulingana na makubaliano hayo. Mabadilishano ya mateka yataanza leo siku ya Jumapili, Januari 19, ambayo imetajwa katika makubaliano kuwa ni siku ya kwanza ya usitishaji vita. Kuondolewa askari wa jeshi la Israeli huko ukanda wa Gaza nalo pia ni miongoni mwa kipengee muhimu zaidi katika makubaliano ya kusitisha vita. Redio ya jeshi la utawala wa Kizayuni ilitangaza alfajiri ya kuamkia jana Jumamosi Januari 18 kwamba divisheni ya 99 ya jeshi la utawala huo itaanza kuondoka hatua kwa hatua katika ukanda wa Netzarim kama ilivyoafikiwa katika makubaliano ya usitishaji wa mapigano. Jeshi la Israeli lilikuwa likitumia ukanda huo kudhibiti harakati ya kuingia na kutoka katika maeneo ya kaskazini na katikati ya Gaza. Jeshi la utawala wa Kizayuni linaarifu kuwa tayari limeanza kuondoka taratibu katika maeneo yanayotenganisha mji wa Gaza na kaskazini yake.
Kwa mujibu wa masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano, jeshi hilo linapaswa kuondoka pia kwenye ukanda wa Philadelphia kwenye mpaka wa pamoja kati ya Gaza na Misri. Tangu Oktoba 7, 2023 na kwa uungaji mkono kamili wa Marekani, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulianzisha vita vikali na vya kinyama dhidi ya wakazi wa Gaza ambavyo mbali na kusababisha uharibifu mkubwa usio na kifani pamoja na baa kubwa la njaa, vimeteketeza roho za maelfu ya Wafalastini ambao wengi wao ni wanawake na watoto. Licha ya jinai zote hizo, viongozi wa Israeli wamekiri kuwa baada ya vita vya zaidi ya mwaka mmoja dhidi ya wakazi wa Gaza wameshindwa kufikia malengo yao katika vita hivyo, ikiwemo kuiangamiza harakati ya Hamas na kadhalika kuwakomboa mateka wao. Mauaji hayo ambayo katika moyo wa kibinadamu na utu hayawezi kutetewa kwa lugha yoyote ile, yamekuwa yakifadhiliwa kwa hali na mali na Marekani na Umoja wa Ulaya, na pasina aibu machoni wamekuwa wakati wote wakiwafanya wanadamu wote duniani kuwa vichaa kwa kuunga mkono unyama huo kwa madai eti kwa kufanya mauaji hayo Israeli ilikuwa ikijitetea. Mauaji ya watoto wadogo zaidi ya 17,000, kina mama na wazee, watu 4,500 waliokatwa miguu yao kwa mashambulizi na zaidi ya 110,000 kujeruhiwa vibaya sana kwa mashambulizi ya mabomu, ubomoaji wa misikiti, makanisa, shule na hospitali. Ikiwa kufanya hivyo ni jambo linaloweza kuitwa utetezi, basi haiwezi kuwa ni ukosefu wa busara na akili mtu atakapokuwa amesema kuwa mji mkuu wa Uingereza London uko Dar es Salaam, Tanzania. Maana yote hayo ni masiala yasiyoingia akilini. Tukirejelea hoja ya msingi, kukubali Israeli kushindwa vita na makundi ya mkawama ya Falastini na kutolewa ungamo hilo hadharani na viongozi wa Kizayuni, miongoni mwa matokeo ya mwanzo ya usitishaji vita vya Gaza. Kinachotarajiwa kutokea katika mazingira hayo ni kuendelea mgogoro wa kisiasa katika ardhi ya Falastini zinazokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina bandia na kuitwa Israel kati ya Waziri Mkuu Netanyahu na wazayuni wenzake wenye misimamo ya kufurutu mipaka. Baraza la mawaziri la muungano la Netanyahu limeundwa kwa kushirikiana chama cha mrengo wa kulia cha Likud na vyama vingine zenye mfungamano na wazayuni wenye misimamo mikali, mrengo ambao unapinga vikali kufikiwa makubaliano yoyote na Hamas na unaunga mkono kuendelezwa vita dhidi ya Gaza kwa gharama yoyote ile hadi damu ya Mpalestina wa mwisho. Ben Gvir na Bezalel Smotrich ambaye ni waziri wa fedha wa Israel, miongoni mwa wazayuni wenye misimamo mikali waliokwisha onya kwamba watajiuzulu katika baraza la mawaziri la Netanyahu iwapo usitishaji vita huo utatekelezwa na vita vya Gaza kusitishwa. Kutekelezwa usitishaji vita kutavuruga zaidi baraza la mawaziri la Netanyahu, na iwapo hataweza kufikia mwafaka na wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada, hatakuwa na budi isipokuwa kuitisha uchaguzi wa mapema. Netanyahu na wazayuni wenzake wenye misimamo ya kufurutu mpaka wanaomuunga mkono walishindwa kutimiza ahadi walizotoa kuhusiana na vita vya Gaza, na licha ya uungaji mkono mkubwa wa kifedha na silaha uliopewa utawala wa Kizayuni na Marekani na madola mengine ya Magharibi, kusitishwa vita vya Gaza limekuwa pigo kubwa na kushindwa kwa wazi kabisa kwa Tel Aviv. Kwa kuzingatia moto wa malalamiko na manunguniko uliosambaa ndani ya jamii ya Wazayuni, Netanyahu na waungaji mkono wake wanaweza wakalazimika kuachia ngazi katika siku zijazo na kuitisha uchaguzi wa mapema. Huenda nako pia kusiweze kubadilisha hali mbaya ya mgogoro iliyopo na hivyo kufanya msambaratiko wa kisiasa huko Tel Aviv kuwa ni jambo lisiloweza kuepukika. Hii inamaanisha kuwa Netanyahu alisalia madarakani kipindi chote cha vita akidhaminiwa na kuwepo vita, lakini baada ya vita Netanyahu hatakuwa na nafasi ya kuweza kuendelea katika siasa za Israel na huenda huo ukawa ndio mwisho wake katika siasa za Israel. Wakati huo huo, mwakilishi wa kudumu wa Rusia katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kushadidi migogoro ya kisiasa katika eneo la Asia Magharibi ambao haujawahi kuonekana hapo kabla ni matokeo ya sera mbaya za Marekani. Vasily Nebenzia amesema machafuko katika eneo la Asia Magharibi yanatokana na operesheni za kijeshi zisizo na kifani za utawala wa Israeli ambao zimepata uungaji mkono na msaada usio na mpaka wa kijeshi wa kimataifa kutoka kwa Washington.
Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Rusia katika Umoja wa Mataifa amesema sera mbaya za Marekani hazijafanya lolote ila kuibua hali ya mgogoro ambayo sasa inahusisha eneo zima la Asia Magharibi, raia na walinda amani. Wakati huo, seneta wa Marekani Bernie Sanders amesema katika taarifa yake kwamba Washington imeshiriki katika kutekeleza mauaji ya kimbari na jinai huko Gaza kwa kutuma silaha kwa Benjamin Netanyahu. Karibu Wafalestina 50,000 wameuawa na maelfu ya wengine hawajulikani waliko kufuatia mauaji ya kimbari ya utawala huo dhidi ya raia wa Falastini yaliyoendelea kwa kipindi cha miezi 15 hadi sasa. Wakati ya hayo yakijiri, taarifa kutoka London zinasema kuwa maelfu ya watu waliandamana Uingereza kuunga mkono Falastini. Maelfu ya wafuasi wa Falestina wameandamana katika mji mkuu wa Uingereza London na kutoa wito wa kutekelezwa kikamilifu makubaliano ya kusitisha vita kati ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini Hamas na utawala wa Kizayuni wa Israel. Waandamanaji hao walikusanyika mbele ya ofisi ya waziri mkuu wa nchi hiyo Keir Starmer na kutaka kutekelezwa kikamilifu usitishaji vita huko Gaza, kukomesha ukaliaji mabavu wa utawala wa Kizayuni dhidi ya ardhi za Falastini na kusitishwa uungaji mkono wa kijeshi na kisiasa wa London kwa Tel Aviv. Waandamanaji hayo wakiwa wamebeba mabango na maberamu pamoja na bendera za Falastini walisikika wakipiga nara kama "Iacheni Palestina iwe huru na acheni kuiunga mkono Israel." Waandamanaji hao wamelaani vikali hatua ya serikali ya Uingereza ya kuiunga mkono serikali ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu na kutaka kukomeshwa kabisa uungaji mkono huo. Tangu kuanza hujuma za mashambulizi ya kinyama ya utawala dhalimu wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, miji mbalimbali ya Uingereza hususan mji mkuu wa London kila mara imekuwa ikishuhudia maandamano makubwa ya kuunga mkono Falastini na kulaani jinai za Israel na uungaji mkono wa nchi hiyo ya bara la Ulaya kwa utawala huo vamizi wa Israel. Wakati hayo yakijiri, mapema leo siku ya Jumapili Januari 19, 2025, ambaye ndio ilikuwa siku ya mwanzo ya utekelezaji wa mkataba wa kusitisha mapigano mapema asubuhi ya saa 2, mkataba huo haukutekelezwa tena, umesimamishwa kwa sababu zilizotolewa na jeshi la Israel na utawala wa nchi hiyo. Msemaji wa jeshi wa IDF Daniel Hagari ametoa taarifa fupi ya kusema jeshi la Israel litaendeleza operesheni zake za kijeshi huko Gaza hadi Hamas itakapotimiza wajibu wake kama walivyokubaliana kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Hagari ameweka wazi kuwa usitishaji vita wa Gaza hautaanza ikiwa Hamas itashindwa kutimiza wajibu wake, kulingana na nukuu zilizoripotiwa na shirika la habari la Reuters. Kama ukumbusho, makubaliano ya kusitisha mapigano yanasema majina ya mateka yanapaswa kutolewa angalau saa 24 kabla ya mabadilishano yaliyopangwa. Hata hivyo, Hamas inasema sababu za kuchelewa kwake ni kutokana na swala la kiufundi. Makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kuanza kutekelezwa Jumapili leo tarehe 19 Januari baada ya Israeli kuyaidhinisha chini ya baraza la mawaziri la Israeli. Hata hivyo, usitishaji huo umeanza kupata vikwazo kutokana na sababu ambazo msemaji wa jeshi la nchi hiyo amezitoa. Hii ndio taarifa ya mkanganyiko ya kwanza ambayo inaonyesha namna gani Israel imekuwa ikianza kusita kutekeleza makubaliano hayo, na hii inatokana na Netanyahu kukosa washirika katika serikali ambayo watakapokuwa wamejitoa akina Ben Gvir na Smotrich wakajiondoa katika serikali yake, bila shaka Netanyahu serikali yake itaanguka na atalazimika kuitisha uchaguzi ambao ni dhahiri bila shaka kuwa Netanyahu ataanguka. Huo utakuwa ni mwisho wake Netanyahu kuonekana katika siasa za Israel. Netanyahu ana tuhuma nyingi. Miongoni mwa tuhuma hizo ni kwamba mahakama inasubiri afikishwe tena kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kujibu tuhuma anazotuhumiwa ikiwemo kupokea rushwa, kufanya upendeleo katika tenda za serikali na matumizi mabaya ya madaraka. Hayo ni miongoni mwa mashtaka ambayo anashtakiwa, na kuvunjika kwa serikali yake kutaonekana kuwa ni kushindwa, huku Wazayuni waliokuwa wengi na wanaopenda mauaji na wasiopenda wa Falastini na wenye chuki na Waislamu wakiwa dhidi ya Netanyahu, na hivyo basi lazima Netanyahu ataanguka endapo vita hivi vitasimamishwa kama walivyokubaliana. Lakini nukta ya mwisho ni kwamba Netanyahu hali yake ya kiafya si nzuri.
Na huenda hilo pia ikawa ni sababu lililopelekea kuamua kujitoa katika kuendesha vita hivyo ili visimame, kwa maana ya kwamba aondoke madarakani ili apate kupumzika na kuangalia afya yake. Kwa wakati wote na siku zote tumekuwa tukihimizana na kukumbushana, bila kusahau tuombe dua. Tusisahau kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, mapatano hayo yaweze kusimama, yaweze kuleta amani, yaweze kuleta itifaki, yaweze kuleta salama juu ya Wafalastini, wapate haki zao. Quds Sharif, Masjidul Aqsa irudi mikononi kwa Waislamu na kama inavyotambulika kimataifa. Bila dua kwa Mwenyezi Mungu haya hayawezi kutengemaa, kwa sababu si nia ya Wazayuni kusimamisha vita na kusimamisha mauaji, ni nia yao kuendelea kuwaua Wafalastini. Tusisahau kusoma Suratul Fil. Suratul Fil ni muhimu sana. Suratul Fil imeleta matokeo makubwa sana, matokeo ambayo yameustaajabisha ulimwengu. Kundi la watu wachache wa Hamas ambao Israeli iliwakadiria wiki 2 kuwamaliza, leo ina miezi 15 haijui kwamba wamefikia hatua gani, wala haijui inapigana na nani, na badala yake imeamua kuua watu wote wa Gaza ili mji ubakie bila kuwa na mtu yoyote. Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu katika ibada zetu, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, katika ibada zetu za mchana, za usiku, katika kusoma Qur'ani, katika swala zetu, kumuomba Mwenyezi Mungu salama ipatikane, na Wazayuni na wote wenye nia ya kutaka kuwahilikisha Wafalastini na Waislamu kwa ujumla duniani kote, Mwenyezi Mungu awape jambo la kufanya. Mwenyezi Mungu awape jambo la kuwashughulisha nafsi zao, ili Waislamu na wote wanaoteswa waweze kupata amani na salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.